Sawa, kwa asante, asante sana kwa majina, naitwa Kidero Jasuba.
Chapa ikufe.
Mimi natoka mahali naitwa Homa Bay County. Mimi natoka Mfangano Island. Kwanza natuma rambirambi zangu kwa huyo mbunge mwenye amekufa, kwa sababu huyu jamaa ni mtu wa jamii yetu. Kifo ni kitu ya uchungu. Mimi nakumbuka wakati nilipoteza wazazi wangu, hata mwenye naweza pigia tu simu mzazi, nimelala njaa hakuna. Ni kitu inauma sana. Nataka kusema hivi, ni kitu inauma sana. Mheshimiwa kama Ong'ondo Were anafika kwa roundabout anauliwa kama kuku, alafu William Samoei anasimama na microphone anasema anafanya uchunguzi tu, mtu amfanyiwa afanye uchunguzi, huyo mtu atachukuliwa hatua. Hapa Kenya tumezoea na hizo vitu za kusema wanafanya uchunguzi. Na mimi nataka nishangae. Mimi sijui jamii ya Wajaluo tulifanyia nini hawa Wakenya. Miaka nenda, miaka rudi, lazima Mjaluo akufe, Mjaluo mkubwa. Tukikaa juzi juzi last year tulipoteza Ogola. Ogola alikufa, hakuna mwenye aliongelelea. Hata tu baba mwenyewe kwenda matanga. Alienda kucheza golf.
Yawa.
Tukanyamaza. Tukakaa tukakaa hapa juzi tena hii mwaka tu hata hajamaliza mwezi. Bodyguard wa Raila George amekufa. Ilikuwa 20 2012. Mapambano pia alikufa kama tu michezo. Mimi nataka niulize, sisi wa Kenya tulifanyia, sisi kama jamii ya Wajaluo tulifanyia nini hii, tulifanyia nini wa Kenya? Kama kuna kitu tuliwafanyia, mtuambie, turudi Sudan pale tulitoka, tuachie Kenya yenyu.
Karamajong.
Kwa sababu ni kama mtutaki. Hata unapata, mimi nataka niwaambie, mimi sitaki kudanganya. Huyu jamaa jana alikuwa kwa bunge hadi saa 1. Na mimi nataka niwaambie, siogopi kusema. Mimi najua natoka kwa nyumba yangu kama najua nitakufa. Najuanga nikifika hata kwa roundabout naweza gongo na gari. Sasa siogopangi. Huyu jamaa jana alikuwa kwa bunge. Which means kuna sniper alikuwa amekaa hapa na anasema huyu jamaa bado amekaa hapa. Wakati anatoka hivi anaingia kwa gari, wanamwambia ndio ametoka. Kitu imefanya huyu jamaa akakufa. Mmoja tu wa watu wenye alikuwa amekaa hapo kwa bunge ndio anajua kifo yenye imeua huyu jamaa.
Kabisa.
Kwa sababu hakuna penye mimi naweza kuja hapa bunge la wananchi, nitoke hapa. Mtu aseme ndio Kidero ndio amemaliza kuongea. Kidero ndio anaingia hapa B Center. Alafu nikifika Mama Lucy niuliwe. Which means kuna mwenye alikuwa ananingojea tu hapa kwa bunge aone vile natoka, nikifika na niuliwe.
Utaongea dakika
Kifo ya Were Ng'ondo.
unaweza ongea wana
Wao watu wenye alikuwa nao kwa hiyo chemba wanajua mwenye alifanya huyo jamaa akakufa. Ati mimi najua pale huyo jamaa aliuliwa. Pale kuna roundabout. Kuna barabara ya Mbagathi na kuna barabara ya kwenda nini?
bang
Ya kwenda Ngong. Alafu kuna ingine yenye narudi town. Hapo hapo kuna Daystar iko hapo. Hapo kuna mochari na hapo kuna roundabout, hapo kuna kuona maskari. Unataka kusema na hapo CCTV na kuanga.
Raila Odinga Road.
Unataka kusema raia walikuwa. Nataka nikuulize swali. Hapo mtu akipangiwa maskari huwezi kaa kujua. Ni area maskari wanakuanga all the time. Hii area ya Kenyatta. Nataka niwaambie kama Ong'ondo Were anakufa kama kuku na sasa mimi Kidero kama Jasuba, mimi si ndauliwa tu kama inzi hivi nafinywa tu hivi kama kunguni na nikufe.
Yawa.
Angalia kamera.
Mimi nataka niseme hivi. William Samoei Ruto, kutoka uingie kwa hii uongozi, watu wanakufa kama kuku. Hii uongozi wako sijui ulichukua na damu, ndio kwa sababu watu wanakufa saa yote. Hata na watu wengine wamekaa kwa serikali wanasema Raila akicheka tunafurahi. Sisi hata Raila acheka tufurahi. Tuwezi kubali watu wetu kukufa. Unapata watoto wanauliwa, hakuna mwenye anaongelea watoto wa watu. Unapata watu wanatolewa kwa manyumba wa Homa Bay wanapigwa kama burukenge. Mtu anachapa kwa kiuno hapa ukiwachiliwa, hatuwezi lala na bibi yako.
Yawa.
Unafinywa makende hadi una makende. Na mimi nataka niwaambie, kabla mjachunguza kifo Ong'ondo Were nani alimuua, mwende mchunguze watu wa Homa Bay nani alikuwa anawapiga.
Kabisa.
Kuna mtu mwingine hapa anaitwa sijui Raymond Omollo, kichwa ni kubwa na hakuna kitu anafanya.
Yawa.
Mimi nakuambia sio ni uchungu. Wewe Raymond Omollo, tuwezi kuogopa.
Rendo.
Kichwa umebeba kama pong na kuna watu wetu wanakufa kama kuku na umenyamaza.
Pong ni nini?
Tuwezi furahia bwana. It's very painful watu wetu wakikufa.
Miya kata yath piny
Okwanyali ye bwana jowaso kagweno bwana. Tuwezi kubali. Tuwezi kubali. Gladys Wanga ni governor wa Nairobi.
CS.
Wacha kwa CS sitaki kujua. Akuje.
Ng'ama wiye duong'.
Huyo kichwa yake ni kubwa amenyamaza.
Raymond Omolo.
Kapong.
Bwana mimi sitaki kujua bwana. Sitaki kujua.
CS bwana, macha CS.
Sitaki hiyo CS yake apeleke kwake. Watu wetu hawezi kuwa wanakufa kama kuku. Alafu unaniambia yeye ni CS.
Macha PS. Macha PS.
CS hata haikufa.
Macha PS.
PS ni yake na watoto wake na bibi yake na magirlfriend wake na Ruto wake. Sitaki kutambua.
Eyawa.
Bwana Omolo to konyowa.
Akikusaidia kusaidia, mimi sikulangi kwa Raymond Omolo, mimi sikulangi kwa watu wa ODM.
Omolo konyo ji, Omolo konyo ji. Omolo konyo ji.
Mimi natafutanga kivyangu.
Omolo konyo ji. Omolo konyo ji.
Wewe kama mkusaidia wewe kula kwake.
Omolo konyo ji.
Mano mari, mano mari.
Omolo anasaidia watu.
Nataka kuambia Gladys Wanga, tunataka wewe umepatiwa kiti. Wewe ni umekuwa tu sangwenyo ni kukaa tu kwa kiti. Utaki kuangalia watu wa Homa Bay kutoka Gladys Wanga aingie. Watu wanakufa Homa Bay kama kuku. Na amenyamaza. Hata tafadhali yule mwenye alikuwa anasema Dhieti ni Meru. Adhieti tie buo Meru. Alikuwa anaitwa nani ule governor?
Eyawa.
Sipiri na witi jamaa iko.
Awili jama wego.
Rabolo hizo teke. Tafadhali huyo. Watu wako wanakufa, lakini kuna Slay Queen mwingine ameingia kuongozi. Wewe hata ukikohoa tu hivi unauliwa. Hata tusiongee.
Eyawa.
Bwana yako amepangwa kazi, wewe pia uko kazi. Sijui ni girlfriend William Samoei Ruto. Nataka niwaambie Wajaluo, tuwezi kubali watu wetu wakufe.
Mambo imechemka.
Na mimi nataka niwaambie 2027 wale hizo vichwa zenyu kubwa kubwa na hiyo slay queen yenyu, mtakimbia mwende huko Ruto awapatie kura.
Eyawa.
Tutawapigia kura nyinyi.
Hata kama ni
Tuliwachagua bali mtufanyie kazi, kazi yenyu, hata tukikohoa mnatuua. Hata ukikohoa unaweka kwa gari unaenda kufinya makende.
sio
Nataka niwaambie 2027 hata mnasema Ruto tena 10 bila break.
hata
Wale tutaanza kuwatoa kwa nyumba tukiwatandika viboko. Uende kwa Ruto. Kama unajua ni Mjaluo mwenye umezaliwa Ujaluoni,
Eyawa.
hebu acha
unafurahia watu wetu wanakufa, na unasema Ruto 10 bila break. Hiyo tutakubali.
Evans angalia kamera.
Tutakubali. Nataka tuambie tutakubali. Na mimi nataka niseme hivi. Hii Kenya imekuwa tunachagua viongozi wenye wanaua watu. Unapata MP anakuthreaten atakuua. Unapata MCA anakuthreaten atakuua. Ni ule mchagua. Wakati ulikuwa unamchagua kura nakuja na kubembeleza, tafadhali nipigie tu kura, nikishaingia tutajua tutafanya. Ukimpigia simu, I'm still driving, I'm still in the meeting, I'm still sijui nakunywa pombe. Mimi nataka niwaambie, sisi jamii ya Jaluo tumechoka na kukufa.
Hebu nishikie hivi dakika moja.
Tuliwafanyia nini? Tunataka tuulize. Kila president akiingia lazima Mjaluo akufe, Mjaluo mkubwa. Alafu unapata watu wenye tu wako pale mbele waongeangi. Ni kunyamaza tu, yani kupatiwanga tu pesa, kupatiwanga tu pesa. Edward anaongezwa. Kwa nini sijaisikia Mkikuyu mkubwa amekufa?
Eyawa.
Sijaisikia Mkale mkubwa amekufa. Yaani kifo ilitoka tu Ujaluoni, walitengenezewa Wajaluo ndio wakufe. Yaani kifo Wajaluo ndio walifanyia nini wa Kenya? Alafu mkishaleta president mbaya mnasema Wajaluo mtusaidie kutoa mtu. Kumbafu nyinyi, malaya nyinyi. Bwana nyinyi viongozi mwenye mmeshika makende, mmeshika kwa mkono, mnaona makende imejaa.
Eyawa.
Wale hizo makende zenyu tutakuja kung'oa. Na makende yenyu tutang'oa na kura.
Eyawa.
Tutakuwadanganya. Hatutaogopa. Tutang'oa hiyo makende yenyu na kura. Ati nyinyi unapata mwanamke MP Mjaluo ameshika kibwenyi imefura kwa suruali. Hata naona yeye kibwenyi imemtosha kwa suruali. Hiyo kibwenyi yenyu tutararua.
Eyawa.
Tumechoka kutumia kama condom. Ati unatumia mtu kama condom unamtupa. Alafu unaenda unatafuta tena condom nyingine. Ni kama suruali ya malaya, unararua tu. Bora ushalipa 100, unaingiza tu.
Eti inaitwa Kibwenye.
Bwana, tutakubali. Sisi tuwezi kubali Wakenya wanakufa kama kuku. Bado narudia. Nataka nirudie.
Ndio next.
Wewe kijana mwenye unachukuliwa, uende uwe kiongozi, na wewe unaishi kwa nyumba ya mabati. Hiyo nyumba ya mabati utakuja kutolewa hata wewe kufa kama kuku. Wewe unapatiwa shilingi 100 uende uwe MP, na wewe mwenyewe unatembea na akala. Hujainunua hata kiatu ya 200. Umbwa wewe, matako wewe.
Eyawa.
Hey!
Na jamii ya Jaluo mnatumiwa vibaya. Sijui Wajaluo siku hizi wamekula nini. Sijui nyinyi ni goons. Mimi nataka niambie jamii ya Wajaluo, mambo ya kulipwa pesa mbili mbili uende udhulumu kijana mwenzako. Mimi wacha nikuambie, ukitembea na bunduki utakufa kwa bunduki.
Eyawa.
Ukitembea na mkuki, hiyo mkuki ndio itakuua.
Wao ndio walikuwa wamepanda moto.
Ukikuwa unapenda kudunga dunga shimo za wanawake, ukimwi itakuua. Siku zenye zinakuja, mfanye hiyo yenye mnafanya, siku zenye zinakufa. Hata hiyo siku Wakati unaua mwenzako, ujue hizo laana zitafuata mtoto wako, hazitafuata wewe. Watoto wako na wajukuu wako ndio watakuja kubeba msalaba yako. Ndio utapata familia yako hata haina mwelekeo. Unajaribu kupeleka mtoto kwa shule, akiangalia kitabu hivi anaona Ong'ondo Were, akiangalia kitabu hivi anaangalia Mapambano, akiangalia hivi anaona akina George, anaona wajali wote hivi kwa kitabu, anakimbia kusoma.
Machozi na Yawa.
Hadi unajiuliza, unapata mtu mtoto wake ako na pesa, unapata MP yeye ananunua vijana waende wafanye vitu mbaya. Unapata MP yeye ako na pesa, lakini watoto wake ni wendawazimu wote.
Mfano.
Bwana, tuache kucheza. Unapata MP ako na pesa, hata mtoto hana, mtoto mwenye anaweza muita tu mama hana. Yeye kazi yake ni kuua watu. Kitu unafanya pale mbinguni utapata mwenye uliua kama ako kwa mlango akishika hivi geti hivi anakuambia Ong'ondo Were na ngojea hapo kwa geti. Kwambia uliniua umerudi. Rudi tu kwa jehanamu. Na mimi nataka nikuambie Raila Amolo Odinga, wewe ni mtetezi wa Kenya. Vitu zenye zinatendeka Kenya ni vitu mbaya. Tafadhali Raila Amolo Odinga, umeheshimika hii dunia mzima. Huwezi kaa kwa serikali yenye watu wanaumia na wao wanacheka.
Yawa.
Huwezi kaa kwa serikali wenzako Wakenya wanaumia, nyinyi mnikukunya tu magilbis mkicheka tu, na watu wengine wanaumia. Mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga, toka nje utetee Wakenya. Wakenya wamefinywa. Unapata Mkenya mwenye alikuwa na ako na kazi, ana kazi, anatembea kwa hii barabara akiongea peke yake. Unapata Mkenya mwenye alikuwa anakaa kwa bed sita, ameenda kuishi kwa kibanda. Mwenye alikuwa anaishi kwa nyumba ya mabati, ameenda rudi, amerudi ushago. Ana lake. Yeye anangojea tu kukufa. Yaani mtu anatembea akijiongelesha, maisha imemfikisha kwa ukuta. Unatamani ukufe. Unajaribu kutafuta pesa kuna. Alafu mnatuambia ati sisi tusupport William Samoei Ruto. Mimi William Samoei Ruto tusimamishe, usimame hapa. Wasimamishe hiyo maiti ya Ong'ondo Were hapa. Afadhali nikipigia Ong'ondo Were aende na kura yako mbinguni. Ama ameenda jehanamu nayo.
Yawa.
Siwezi kukupigia. Mimi siwezi. Hii serikali yako ya kuua watu hii siwezi kubali. Wakenya wamekufa kwa hii serikali ya William Samoei, tukianza kuhesabu. Wale Wakenya wamekufa. Hadi watoto wadogo, wamama wenye wana hatia. Mtu anatolewa tu kwa nyumba anauliwa. Unapata watu wa Homa Bay. Clips zimetoka. Watu wanapigwa kama burukenge. Mtu amekatakatwa. Tunataka kujua wakina nani walihusika. Mkitoa result ya Ong'ondo Were nani alimuua? Pia ya Homa Bay tunataka tujue nani walikuwa wanamuua. Na nataka niwaambie John chapter 7 inasema hivi. Ni John.
Ni Matthew.
Si Matthew, ni John. Hiyo ni yako. John chapter 7 inasema hivi. Udongo itarudi kwa udongo. Lobro dongo ne lo. Kwa Kiluo inasema loba la kalo kila loba.
Yawa.
Najaribu kusema hivi. John anajaribu kusema hivi. Uliumbwa na udongo, utarudi tena kwa udongo. Hata wewe mwenye unaua watu, siku moja utarudi kwa hiyo udongo. William Samoei Ruto ufanye mazuri au ufanye mabaya, siku moja utaenda tu hapo kwa jeneza, hata watu watakuzika.
Verse 11.
Verse 11 inasema hivi, ukienda hapo kwa hizo ndogo ndogo hapo kwa hiyo mstari ya nyuma ukimalizia, inasema hivi. Hata ufanye mazuri aje, siku moja lazima William Samoei Ruto utakufa na wewe recho wako. Na mimi siogopi kukuambia.
Yawa.
Umeua ajali wetu, tumechoka na nyinyi. Hata sisi tunatamani tukuvute wa Kenya, mkae naye mkule mmalize. Ningekuwa uko na pesa mingi huwezi kufa. William Samoei Ruto watu wangekuwa nakufa. Hata Kibaki angekufa, Baba Kuhuru angekufa, lakini kitu najua, pora ukijua hata wewe utakufa. Pora ukijua utakufa. Nyanyaza Wakenya ukijua utakufa. Uwa tu. Kidnap watoto wa watu, finye makende za watu ukijua hata wewe makende yako utafinywa na nini? Ibilisi huko mbinguni.
Yawa.
Unangojewa. Ruto utafinywa. Utafinywa, utauliza nini ulikuwa unafanyia Wakenya wakilia. William Samoei Ruto amefanya watu wamefukuza mabibi. Mtu akiona mwanamke hivi anakimbia kwa sababu ya William Samoei Ruto.
Yawa.
Huwezi oa. Utaoa mwanamke aenda kule sabuni kwa nyumba. Ama alambe nini? Udongo. Bwana, tumechoka na nyinyi. Ruto tumechoka na wewe kama mtoto mwenye mama yako amekuja na yeye. William Samoei Ruto, inafaa bebu rudisho pale ulitolewa, wewe si Mkenya.